Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba wema kupita kiasi utayagharimu maisha yako. Wema kupita kiasi utayagharimu maisha yako. Na mafundisho yakafanyike msaada kwako, mafundisho yakafanyike baraka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Wema kupita kiasi utayagharimu maisha yako. Tutasoma Wagalatia 6:9 mpaka 10. Maandiko yanasema tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. 10 anasema kwa kadri tupatavyo nafasi tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Huu utakuwa ni mstari wetu wa msingi ambao tutakwenda kufafanua, na naamini kwamba mafundisho haya yatafanyika msaada kwako, yatafanyika baraka kwako. Wema, pamoja na kuwa maandiko yanasema kwamba tusichoke kutenda mema, tusichoke kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati tusipozimia moyo. Lakini ni vema kutambua kwamba wema unaweza kuharibu maisha yako. Wema unaweza kuharibu maisha yako. Ukiwa mwema kupita kiasi, watu wataona wema kama ni udhaifu, wataona wema wako kama ni udhaifu, na hata watakutumia kwa ajili ya faida yao wenyewe. Yaani kwa lugha nyingine, watu watatake advantage. Kama wewe ni mwema kupita kiasi, watu watauchukulia huo wema wako kama udhaifu na watakutumia kwa ajili ya faida yao wenyewe. Kila wakati wakiwa na shida, watakuja kwako kutaka msaada, kwa sababu wanajua wewe hujui, unataka kumfurahisha kila mtu. Wanajua kwamba wewe hujui kusema hapana. Wanajua kwamba wewe hujui kusema hapana. Kwa ukiwa mwema kupita kiasi, ukiwa mwema kupita kiasi, utasema ndio hata kama hiyo ndio yako inagharimu maisha yako na familia yako. Kuna watu ambao wameacha familia zao zinateseka kwa sababu ya wema kupita kiasi. Ya wema kupita kiasi. Ukiwa mwema kupita kiasi, utawapa wengine kipaumbele na kusahau ndoto zako na kusahau malengo yako. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba kwa kufanya hivyo watabarikiwa au watafanikiwa. Watafanikiwa. Wema kupita kiasi unaweza kuharibu maisha yako. Narudia tena kwamba ukiwa mwema kupita kiasi utawapa wengine kipaumbele na kusahau ndoto zako na malengo yako. Na sio kwamba Mungu anafurahishwa na jambo hili. Mungu hataki tusahau ndoto zetu. Mungu hataki tusahau malengo yetu. Hataki tusahau malengo yetu. Mwisho wa mtu mwema kupita kiasi huwa ni majuto na kukosa amani. Sasa kwa nini ukose amani? Kwa nini uwe na majuto kwa kuwa mwema kupita kiasi? Mwema kupita kiasi. Mahitaji yako ni muhimu kuliko mahitaji ya watu wengine. Kumbuka kwamba maandiko yanasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa haimaanishi kwamba wewe umpe kipaumbele jirani yako alafu wewe ubaki unateseka pamoja na familia yako. Ni ujinga kuharibu mipango yako, kuua ndoto zako kwa sababu ya kutaka kuwafanyia wema watu wote. Watu wote. Usitake kumfurahisha kila mtu. Usitake kumfurahisha kila mtu. Ukiwa mwema kupita kiasi lazima utakuwa maskini. Hautafanikiwa, hautafanikiwa. Kwa sababu utaharibu mipango yako, utaharibu ndoto zako kwa kutaka kumfurahisha kila mtu. Kumbuka kwamba unapokuwa mwema kupita kiasi, watu wataichukulia hiyo kama ni udhaifu. Kwa kila wakiwa na shida watakuja kwako kwa sababu wanajua kwamba wewe hujui kusema hapana. Upo tayari kuvunja ndoto, kuua ndoto zako, upo tayari kuvunja, kuharibu, kuvunja malengo yako kwa sababu ya kutaka kumfurahisha kila mtu anayekuja mbele zako. Hapana nalo ni jibu. Hapana nalo jibu. Ukiwa mwema kupita kiasi utaishi maisha ambayo sio ya kwako. Sio ya kwako. Sio ya kwako, na mwisho wake utakuwa ni mbaya tu.
Jiulize ni mara ngapi ambapo umetaka kumsaidia kila mtu alafu umebaki huna amani ndani ya moyo wako kwa sababu kila kitu hakiendi, familia yako inateseka kwa sababu ya kutaka kumfurahisha kila mtu. Jifunze kusema hapana. Hata kama hujisikii vizuri, jifunze kusema hapana. Usiache wema wako kupita kiasi uharibu maisha yako. Weka mipaka kwenye maisha yako. Weka mipaka kwenye maisha yako. Weka boundaries kwenye maisha yako. Usivunje mipango yako ili kufurahisha watu wengine. Weka mahitaji yako kabla ya mahitaji ya watu wengine. Weka mahitaji yako. Kuwa mwema sio kusema ndio kwa kila mtu, sio kusema ndio kwa kila kitu, sio kusema ndio kwa kila mtu na kila kitu, sio. Huo ni kama ujinga fulani, kama ujinga fulani. Usielekeze nguvu zako, usielekeze nguvu zako katika kuwafurahisha watu wengine na kujisahau wewe, na kujisahau wewe. Weka uwiano katika maisha yako, weka balance, weka uwiano katika kuwasaidia wengine na kujisaidia mwenyewe. Weka balance. Ni kweli kwamba maandiko yanasema kwamba tusichoke kutenda mema. Ni kweli maandiko yamesema kwa kadri tupatavyo nafasi tuwatendee mema watu wote, hasa jamii ya waamini. Ni kweli, lakini usipo balance, usipoweka uwiano kati ya mambo yako na mambo ya watu wengine, mwisho wako itakuwa ni majuto na kukosa amani. Uwe mwema kwako kwanza, uwe mwema kwako kwanza kabla ya kuwa mwema kwa watu wengine. Hakuna, ni ujinga kutaka kuwafurahisha watu wote na kuiacha familia yako inateseka. Ni ujinga, na kuvunja mipango yako na kuharibu ndoto zako, kwa sababu hata kama wewe unataka kuja kuwasaidia watu wengi, hakutakuja kuwasaidia watu wengi kwa kuharibu ndoto zako. Inawezekana kabisa malengo unayojiwekea ndio unaweza kuja kukupa nafasi baadaye ya kuwasaidia watu wengi zaidi, watu wengi zaidi kuliko hao ambao unawasaidia sasa, kuliko hao ambao unawasaidia sasa. Weka kipaumbele cha mahitaji yako kabla ya watu wengine. Weka kipaumbele cha mahitaji yako kabla ya watu wengine. Usichoke kutenda mema, lakini usiache wema wako ukaharibu maisha yako. Jifunze kusema hapana. Jifunze kusema hapana. Usiishi maisha ya kutaka kumfurahisha kila mtu. Usiishi maisha ya kutaka kumsaidia kila mtu wakati hauna uwezo hata kuwasaidia kila mtu. Usiweke kipaumbele mahitaji ya watu wengine. Weka kipaumbele mahitaji yako na familia yako. Weka kipaumbele kwenye ndoto zako. Weka kipaumbele kwenye malengo yako. Weka kipaumbele kwenye malengo yako. Wema kupita kiasi unaweza kuyagharimu maisha yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, na Mungu akupe hekima ya kuweka uwiano kati ya mahitaji yako na mahitaji ya watu wengine. Mungu akupe hekima na maarifa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ni kweli kabisa kwamba tunahitaji kutenda mema, tunahitaji kuwapenda watu na kuwasaidia watu, lakini ni vema kuweka balance. Usifanye wema kwa watu wengine mpaka ukajisahau, mpaka ukajisahau, na baadaye utaanza kunung'unika, mbona Mungu ninasaidia watu alafu mimi mambo yako ni magumu? No, hauna hekima ya kutosha ya kuweka uwiano kati ya mahitaji yako na mahitaji ya watu wengine. Usiue ndoto zako, usivunje malengo yako kwa ajili ya kutaka kumfurahisha kila mtu. Wema wa kupita kiasi umeharibu maisha ya watu wengi, umeharibu maisha ya watu wengi. Mungu akupe hekima na maarifa ya kuweka uwiano kati ya maisha yako, kati ya mahitaji yako na mahitaji ya watu wengine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akupe ujasiri kusema hapana mahali ambapo natakiwa kusema hapana. Hapana nalo ni jibu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Kumbuka kwamba ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine wanaopenda mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.